Ya Kamomo. Mimi nataka kuambia Kalonzo Musyoka, wewe ulikuwa deputy president ama vice president wa Kenya. Wewe ulikuwa waziri, wakati ulikuwa waziri na vice president wa Kenya, ulihakikisha ya kwamba watu wa Ukambani wamepata maji kutoka Kiambere Dam, kutoka Masinga Dam, lakini ulikuwa mchoyo, au kutuwekea maji kama watu ya Mbeere. Na sasa tunakuona ukizunguka hapa Mbeere, ati ukituelezea tusiingie ndani ya serikali. Wewe wakati ulikuwa ndani ya serikali ulisaidia watu yako. Rais wa Jamhuri na Deputy President wamehakikisha kwamba maji itatoka pale Kiambere, ingine itoke pale Kindaruma, iweze kufika hapa kwetu Mbeere. Tunataka maji ama tunataka fitina? Tunataka maendeleo ama tunataka fitina? Sisi tunajua jameni, mimi ni waziri katika serikali. Tukiajiri watoto wa Turkana, watoto ya Mombasa, watoto wa Kiambu na kona ile ingine ya Kenya, ni wakati pia wa kuajiri vijana wa Mbeere North. Vijana wa Mbeere North wapate kazi wasipate? Wapate kazi wasipate? Mimi ndiye nimepewa kazi ya kuajiri vijana wa Kenya na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Na wakati tunapanga vijana wale wengine kona zile zingine za Kenya, pia tutahakikisha kwamba vijana wetu wa Mbeere wanapata ajira katika serikali na pia katika mashirika ya serikali. Lakini jameni, hiyo itawezekana kama mtatupatia nguvu ya kuhakikisha kwamba tumechagua leo Wamuthende. Huyu mkora mwingine huyu, mtu ya fitina, mtu ya mitego, mtu ya chuki, jana anaongea uongo ati anasema ameingia kwa mboma ya grandmother ati ya shosho ya Ruku hapa Karigiri. Mimi niko na shosho hapa Karigiri? Mimi niko na grandmother hapa Karigiri? Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Kama mimi sina mama, sina baba, ni grandmother nitakuwa naye? Mtu ambaye kuongea uongo, mtu wa fitina, mtu wa kenjeri, mtu ambaye anaona wale wengine viongozi ambao wamepatiwa cheo katika nchi yetu ya Kenya kama ni watu wajinga. Tunamwambia namna hii tukiwa hapa Mbeere North, wewe Riggy G, tunakujua, tulikufukuza pale bungeni, ukae miaka 10 pale wa Munyoro, ukishunga, ukiangalia watoto yako na ukiangalia grandfathers na ng'ombe yako hapo na mbuzi, miaka 10 ishe, tujue kama Wakenya watawahi kupatia cheo chochote. Aende asiende? Waende nyumbani wasiende nyumbani? Wapi kule ya Muthende jameni, kule ya Muthende, kule ya Muthende. Andu akia ng'ombe uyu uyu ina muthaithani tafadhali. Niĩ nĩ mwĩkĩrĩte maũndũ mega, nĩ mũkũthurwo Muthende akia Ngai mũtirambenia na mana ma mũtirambenia. Marainire nyimbo ati mauga mũmbere no akathia ndi wa mũndũ akathia ndi abaũkĩrĩria njara igũrũ, wa mũndũ akathia ndi abaũkĩrĩria njara igũrũ. Ũngĩigua mũndũ akina rwĩmbo rwa mũthemba ũcio nĩkĩ wakathia? Leonard wa Muthende to wakathia ndi, Leonard wa Muthende to wakathia, Deputy President to wakathia, Ruku to wakathia ndi. Na nikio gĩtũmi tũramwĩra tuna tũramũthaitha tafadhali, tunawaomba jameni, tarehe 27 tuamuke kwa kauli moja, tuhakikishe ya kwamba Wamuthende ndiye mbunge wetu, Wamuthende ndiye mbunge. Ati makena uga kimuri kimuri kia mababea tugakiboria tariki 27 kimuri kia magao, kimuri kia magao kia nyaki. Waende wasiende? Karish aende nyumbani. Karish home, Karish home, Karish Mboe home, Mboe Jaimbi home, Jaimbi Kebuti home, Kebuti. Asante sana watu ya Kiang'ombe. Wamunyoro home, Wamunyoro home, Wamunyoro home, Wamunyoro home, Wamunyoro home.
Huyu Ruku ni fire si fire? Wale wakora wa one term. Hii barabara imejengwa na hii serikali, sio serikali ingine. Toka Kanyuambora nakuja Kamumu, inaenda pale ile soko Mwerevu, si ni kweli? Ikitoka soko Mwerevu inaenda Kune, kutoka Kune inaenda mpaka Siakago. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ile ingine inatoka hiyo Kanyuambora inaenda pale chini, inaenda mpaka huko Siakago. Hii ambayo tumetafuta ya mwisho mwisho.